Okay, sasa the Queen kama the Queen La Reina, wa Mexico ndo anavyomuita hivyo Queen. Basi unaambiwa baraka zinazidi kuongezeka. Yaani kila siku unapoona nimekuletea hapa habari ya Queen, basi ujue ni about blessing. Sasa unaona bwana, huyu mama ni mjanja mjanja sana. This time ameamua kujikita katika masuala ya uigizaji. Unataka kuona anavyoigiza? Basi wewe make sure unaendelea kusubscribe, baki na mimi ili uweze kuona uwezo mkubwa ambao yuko nao dada Queen katika swala zima la kuigiza filamu ama tamthilia. Na mimi nataka tu tuende moja kwa moja, tusipoteze hata time, au vipi? Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti hii trailer ya amini ya tamthilia ambayo ameshaiigiza tayari. Kwa hiyo kinachosubiriwa sasa hivi ni yeye kuweza kuonekana pale Azam TV, na picha linaanza kama hivyo, unaona yuko mitaa Uswahilini anaulizia kitu and then anaporwa simu na kibaka, sawa. Alafu yule kibaka anamringishia. Sasa mwanadada inabidi amfate kwenye vichochoro huko, gari yake ataikuta salama kweli? Anyway, kuna watu ambao wapo lakini hawajali, hawana habari, hawana kumsikiliza wala kumsaidia kwa chochote, na ndo kwanza mwingine ametoka na ndoo la maji machafu kwa kamrushia. Sasa tutakuja kuangalia A to Z jinsi ambavyo Queen ni Queen kweli hata katika swala zima la maigizo. So wanaonekana vijana wakiwa wanakuja, alafu kuna wamama wanakimbia wote, so wanawajua hao vijana, and then mmoja anakuja kuwaambia wale wanaume kwamba ni huyu hapa, kundi la wauni yani. So Queen anakuwa katika hali ya taharuki kweli kweli, na anapata kuwaponyoka na kukimbia, anakuja huku anakutana na mimaji. Oh, hii wamerudia. Anyway, sasa mimi nataka tuongee jinsi ambavyo huyu mwanadada Queen anaonekana kuwa na hisia, anajua anachokifanya, hajawahi kuigiza huyu, kumbuka. Lakini katika hii tamthilia ebana, ameua kinoma noma. Hebu angalia hiyo face expression jamani. Yaani si unaweza kusema huyu ni mwigizaji ambaye amefanya mazoezi ya kutosha. Lakini huyu ni kama wale akina Faima, akina Paula ambao wameingia katika swala zima la uigizaji kwa sababu tu ya hivyo ustaa, unajua jina linavyozidi kuwa kubwa na unazidi kuwa mkubwa. Sasa ukitazama kwa makini jinsi ambavyo ameigiza humu ndani huyu mwanadada Queen. Hebu angalia hiyo face expression yake kwanza. Hisia ziko on point, japo hatujamsikia akiongea katika hii tamthilia. Of course tumemsikia akizungumza kwenye matangazo na sehemu nyinginezo, na I hope yuko vizuri kwenye kuzungumza, kwa sababu ili wewe mwigizaji mzuri lazima uwe unajua kucheza na body language, uwe unajua kutamka maneno vizuri, yani unayatoa maneno vizuri tena kwa hisia, na uwe na hisia zenyewe za mwili, kitu ambacho Queen kwa asilimia zote yuko very very perfect. So Dr. Cheni amemwamini na kumweka katika hii tamthilia yake mpya, na yeye ameposti hii trailer and then akaandika, kwa unyenyekevu mkubwa na waomba Watanzania mnipokee. Asante sana kakaangu Dr. Cheni kwa kuona uwezo wangu na kuniamini na kunipatia kazi. Let's make money. Akamtagi Dr. Cheni na Azam TV, ikiwa inamaanisha kwamba producer ndio Dr. Cheni, alafu warushaji ni Azam TV. Sawa eh? Na hiyo tamthilia itaitwa Mtaa wa Kazamoyo. Sasa tukijaribu kupita katika hiyo page ya hiyo tamthilia unapata kuona cast kibao za hiyo Mtaa wa Kazamoyo, akiwemo Dr. Cheni mwenyewe, Mzee Hashim Kambi, Nikita Chijumba, mdada mwingine huyu hapa anaitwaga nani jamani, jina yake imenitoka, lakini Chorage Habiba, Mwene, Amina Vikoba pamoja na Queen mwenyewe. Kwa hiyo hii tamthilia jamani sio ya kukosa mkao wa kula wale wapenzi wa tamthilia wale kama mimi. So make sure tu unaendelea kufuatilia vizuri kwa ukaribu kabisa. Azam TV pale, basi soon utakuja kuona mambo mazuri kabisa. Sasa ukiachilia mbali masuala ya tamthilia, tuzungumzie sasa upigaji hela wa Queen. Bwana, huyu mwanamama Mungu kwanza amembless. Yaani Mungu amembless tangu alipodai talaka na kuwa popular. Unajua popular wake umekuja baada ya yeye kulitibua lile. Sometimes unaambiwa kuna milango mingine huwezi kuingia hata kama umeufikia huko mlangoni, huwezi kuingia bila kuvunja huo mlango. So Queen endapo angekaa kimya na kusema nailinda heshima yangu, nalinda heshima ya mume wangu, asingekuwa popular kama hivi na kupata deals kama hizi za kutangaza magauni mazuri ambayo hata katika kutangaza tu ni raha. Unajua kazi nyingine nyingi kuzifanya ni raha. Kwa sababu una enjoy kuvaa hiyo gauni yenyewe. Ukitoka Hapo unalipwa. Imagine. So Queen alijitengenezea mlango wake na akavunja ule mlango pia baada ya kuona ni mgumu katika kutoboa, na ndipo sasa hapo tobo alipolipata na kuingilia hapo. So siku hizi ni mwendo wa endorsement, matangazo kama hivi, anapata kazi mbalimbali. Si mnaona nyi wenyewe mambo yanazidi kuwa mazuri kweli kweli. Hapa ni tangazo la nguo za Kiislamu, wakati hapa okay, tukija hapa ni tangazo la nguo za Rest. Sawa. Kwa hiyo ana deals nyingi sana sana sana. Tukianza kuzihesabu hizi deals jamani, mtamuonea wivu nyie, maana nawajua. Ana dili ya Rest ya kutangaza nguo, ametangaza pia hizi nguo za Kiislamu, lakini pia amekuwa balozi wa hii Dalum ni nini hii? Umeona, yani vitu vingine mpaka hatuvikumbuki ni vitu gani, sawa? Hii ni Dalum Motors, masuala ya magari magari. So kwa sababu tayari watu wameshaanza kumfuatilia kwa sababu amekuwa balozi wa magari, ndio balozi wake wa kwanza. So watu wengine wa magari pia wamekuwa wakimfuata na kumpatia ubalozi pia. Lakini pia kuna hii ya Pa Billion Wall Party, ni rangi anaitangaza, ni watu wanne hao wanafanya nao kazi. Lakini pia kuna tamthilia ambayo wanafanya na Dr. Cheni. Imagine. Haya, tukija Billion Pints, nao pia ni watu wa rangi, anawatangazia rangi zao. Billion Pints yao, anawatangazia rangi zao na wanamlipa. Lakini pia kuna watu wa accessories hao nao wanamuita, japokuwa wengine ni day workers kama hivyo, unafanya kazi yako unaondoka, but anapata hela. Lakini pia kuna watu wa viwanja. Mpaka hapa tayari tuna endorsement kama 6 hivi, mkumbuke hii ni dili ya 6 hapa nakutajia. So ukiachana na hiyo dili ya 6, kuna wale sasa walompatia ubalozi kwa mara ya kwanza kabisa wa magari wale, na wao pia wamo humo. So mpaka sasa hivi ni deals kama 7 hivi Queen anazo. Kwa kifupi ni kwamba maisha yake at least yako soft, tofauti na alivyokuwa akilalamika kwenye media kwamba hatunzwi, ameachwa, mume amekwenda, hajali watoto huku anamwacha muda mrefu. So sasa hivi tunamwona yuko happy katika kila picha ambayo anaiposti. Queen anaonekana kuwa na tabasamu zito la furaha, na hili tabasamu ni real kabisa, sio walala kuchonga, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao ni mapopular wanapitia maisha magumu, wanapitia nyakati ngumu kwenye maisha yao, lakini hawawezi kuonesha hizo nyakati kabisa. So inawabidi kupretend ili kuweza kulinda brand, kulinda heshima, kujilinda na aibu ndogo ndogo. Kwa hiyo wanaamua kukaa kimya, lakini deep down wanaumia kinoma noma. Lakini kwa upande wa Queen ameamua kuitafuta furaha yake. Hii inamaanisha kwamba alijipata. Sawa, Baada ya kujipata basi amejijua yeye ni nani, ana thamani gani, anastahili nini, kwa sababu kuna watu wana deserve better, lakini mpaka sasa hivi bado wako sehemu ambazo hawapewi hiyo better. Kwa hiyo ukiona upewi better, itafute wewe mwenyewe. Yaani jipe mwenyewe ubeta, jipe mwenyewe kipaumbele. Ukisubiri kupewa kipaumbele basi unaweza ukachunda hapo hapo shoga yangu. Kwa hiyo muwe makini sana na sehemu za kazi mlizopo, mahusiano mnayoingia, sehemu ambazo zina watu wamewazunguka na wanapenda kuwakalia kichwani, msikubali jamani. Make sure furaha yako kwanza. Life is too short to live katika maisha ambayo yako sad sad jamani. Maisha ni mafupi, kwa nini usienjoy? Ishi maisha yako vizuri, kula vizuri, furahi. Maisha kukaa na huzuni huzuni hayafai. Au vipi guys? Yeah, so Queen ameamua kuchagua njia yake hiyo hapo. Yeye upande wake ameona divorce ni kitu ambacho kitamsaidia kwa namna moja ama nyingine kuheal. Lakini kuna mwingine yeye unaweza usitoke hapo ulipo, lakini ukahakikisha pia una enjoy, unafurahi, unaachana na vitu ambavyo vinakupatia stress ili uweze kuglow. Maana yake bila kuglow utahangaika na vipodozi mpaka mwisho wa maisha yako na ngozi yako haitakaa ikae poa. Lakini ukimwangalia Queen, tumzumu au sio? Ukimwangalia Queen ana nuru usoni, lakini pia nywele yake imerefuka hatari. Kuna watu mnakatika nywele, mnahangaika na madawa ya nywele, hamjui kama stress zinawasababisha nyinyi kukosa baadhi ya virutubisho muhimu sana vinavyokuza nywele. So Queen pamoja na kwamba ana asili ya nywele, lakini pia furaha na moyo mkunjufu alionao sasa hivi vinamfanya azidi kuglow kila sehemu, kuanzia kwenye nywele, kwenye ngozi mama, kila sehemu, kwenye moyo. So hivi ndivyo ambavyo binadamu jamani tunatakiwa kutuishi. Na lingine, kama wewe unajijua kabisa huwezi kumpa mtu furaha, basi usimpe huzuni. Si unaona mwanadada Queen alikuwa anahangaika sana, anateseka, alafu mume hataki kumpa talaka. Imagine. Haya jamani, ndugu zangu, habari ndio hiyo. Kwa hiyo tuendelee kuombeana, tuendelee kupendana, tuendelee kuombeana mema pia. Na sina la ziada, mimi niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.